Records.
Peleke sholo.
Baba Salongo. Owaitu ni Katerero, nyataine kema na Mugaza. Owaitu ni Katerero, nyataine kema na Mugaza. Mugaza amananas, yeah, amananasi. Mugaza amananas, yeah, amananasi.
Leo Sande anaachia ngoma. Nafikiri ndo zile purukushani tumeziona hapa kati, tukaona mara unakimbia, mara umepiga, umefanya matukio makubwa makubwa kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri kila mtu atakuwa ameona ambaye anatembelea Instagram, anatembelea kila sehemu. Ndio maana yake.
Unapokuwa ukifanya kazi, yawezekana kabla ya kazi kutoka kuna kitu kinaweza kikavuja au ikawaje, au mtu mwingine pembeni anaweza kuwa anashuti kwa kutumia simu yake pia. Kwa hiyo kuna ka clip kidogo kalivuja, sasa wana walivyotumiana tumiana hapa na pale, kaonekana bwana mwana kakurupuliwa mahali. Lakini ni kwamba sio kurupuliwa, ni kwamba mchongo mzima ilikuwa ni issue ya kushuti kazi yangu mpya ambayo muda sio mrefu nitatambulisha.
Sasa tuzungumze sasa, wakati leo tumeanza ngoma mpya, tunaona ngoma mpya, na kwa mimi ambaye niko na wewe nafikiri naweza nikawa najua mitikasi inayoendelea, lakini kwa yule mtu ambaye hayuko na wewe sasa hivi, wakati unatengeneza ngoma na unasikia story kwamba Sande amepotea, hatumuoni tena, yani tusimtegemee tena, yani huyo kashaingia kwenye familia. Hizi story kwako zilikuwa zinakaaje?
Niliwahi kuambia kitu kimoja kwamba kuwa mwanamuziki ni lazima uwe na kipaji. Huwezi ukaufanya tu muziki pasipokuwa na kipaji. Kwa hiyo kukaa kimya kuna mambo mengi kama jinsi nilivyokuwa nishazungumzia. Yawezekana umekaa kimya kwa ugumu wa maisha, yawezekana umekaa kimya kwa mipango yako ya kimaisha ambayo ni endelevu pia. Lakini hapo hapo pia pakawepo na baadhi ya mambo mtu anaweza akakuzushia ulevi, akakuzushia nini, akakuzushia nini. Lakini leo hii hapa mimi nawadhihirishia mashabiki wangu kwamba nimeamua kutoa video yenye wimbo ambao ni direct na audio. Yani moja kwa moja mtu aone pia, aone na kusikiliza.
Masuala ya audio peke yake hapo.
Sio audio tu. Hebu muone Bk Sande sasa hivi. Bk Sande sasa ni huyu. Mzee wa Sekido ni huyu tunayemtaka. Kwa hiyo ndio ujio mpya. Kwa hiyo tuachane na habari za kuongea watu wanapokuwa wakifanya kazi au watu wanapokuwa wako kimya. Yeah.
Okay, sawa. Wewe ni mshikaji wangu. Tu, wakati umetoa Sekido iliiti na ikafanya vizuri sana. Na ikasemekana baada ya kuiti zile mpunga na nini ukaingia kwenye mambo fulani ambayo tuseme ni ya kibinadamu afu ya kiujana sana. Ukaingia kwenye mitikasi hiyo na ndio maana ukapotea mapema. Tunavotoa hii ngoma ambayo hatujaisema hata jina au tuanze kwa kuisema jina, tunategemea tukipata mafanikio tunarudi kule kule au maisha yanakuwaje?
Vilivyomo ulimwenguni vinastahili kutawaliwa, lakini sio kwa mifumo hiyo ya kila mtu anavyoongea, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawabariki watu vinywa. Kwa hiyo usiwasikilize kwa kila wanachokiongea. Kinywa ndio chanzo cha vita. Kinywa ndio chanzo cha vurugu na kadhalika na kila kitu. Kwa hiyo huko sitaki niende sana, ila zaidi nazungumzia upya wa Bk Sande. Leo hapa mimi sitaki nionekane nishafanya kitu fulani au kitu fulani. Huu ndio upya wangu. Upya wa Bk Sande tunaanza na ngoma hii hapa. Yeah. Huu ndio upya wangu.
Lakini usipozungumzia hiyo, watu hao ndo mashabiki zako.
Kwa sababu tayari kinywa kishaongea, kilishaumba, hawataki tutawale vilivyomo ndani ya ulimwengu. Hebu tuvitawale, alafu tusisikilize vinywa vya watu. Tufanye kazi, kazi nzuri, uipokee, uisupport, Mwenyezi Mungu atie mkono wake. Yeah.
Hiyo kasa kaipata, tutawale vilivyomo bwana. Tusiishi kwa
Kwanza vitawale
maisha yako na familia yako wakati ukiwa haufanyi mziki. Maisha yako ilikuwa ni kutoka nyumbani kuelekea shambani, nyumbani kuelekea mjini, nyumbani kuelekea studio, au ilikuwa ni nyumbani kuelekea wapi? Na ile purukushani hapa na pale ya pale nyumbani. Yaani tunataka tushare kidogo story yako ya pale nyumbani wakati unaishi bila muziki.
Kwa nyumbani kwanza. Mimi lazima uwe na, lazima kwanza maisha ya kifamilia. Mimi ni mwanandoa na nina watoto watatu. Kuanzia mke wako anastahili kuwa shabiki yako kwa kile unachokifanya cha maisha yako. Leo hii hapa mke wako akishindwa kuwa shabiki yako kwa maisha yako, hata mkizaa watoto, kwa hiyo kazi yako wewe itakuwa ni kutafuta karo na mahitaji na nini, yeye kwamba maana yake amsupportiane. Kwanza anatakiwa shabiki. So kama wewe mwenyewe pia ni mwandishi wa habari, mke wako pia anatakiwa support kazi yako. Kwa hiyo mke wangu kwanza alikuwa ni ananisupport, pia ni shabiki yangu. Kwa hiyo hata nikimwambia bwana silizi kazi, hebu tufanye kwanza kitu hiki, kweli tunaweka nguvu kwenye kile kitu tunafanya. Sasa hivi mpaka mwenyewe alikuwa ananisumbua, mbona hutoi nyimbo, tunafanyaje? Naambia subiri kwanza. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa namstop mke wangu kwamba hebu yashirikiana mawazo yangu kwanza. Kwa hiyo hajanipendea sababu eti ya kitu fulani, hapana. Kwa hiyo support nilikuwa nayo ni nzuri. Lakini pia Hapo hapo nikirudi nyuma, kwanza kuna mwanadamu sasa aliyeamua kuniwekea nguvu zaidi. Ni moja ya marafiki zangu, ni moja ya ndugu zangu ambaye anaitwa Bwana Muje, Bwana Mujo. Mujo kaamua kutengeneza kitu ambacho kitatukutanisha kwa pamoja na ushauri wa hapa na pale mpaka hatua hii hapa tumeamua kufanya kitu kwanza.
Kwa tuzungumze ujio wa sasa hivi, una manager tayari, una management tayari.
Ujio wangu mimi sasa hivi siko mimi mwenyewe. Ujio wangu sasa hivi nimesimama na mtu nyuma ambaye anaweka nguvu yake, anaweka mawazo, anaweka mipango, tunashirikiana, mimi naleta wazo hili, analeta wazo hili, analeta wazo hili. Syli Classic anaweza kuleta wazo hili, nani anaweza kuleta wazo hili, Bk Sande kaleta wazo, Muje, lakini kichwa kizima kimesimama pale Mr. Muje, Bwana Mujo, kwa nguvu kubwa ambayo inatufanya tunazidi kuna.
Charlotte kwa Mujo, lakini nina swali hapo hapo pia. Ukiangalia sasa hivi tasnia ya muziki wa Tanzania, mameneja sio wengi kwa wasanii, na hiyo inasemekana kwamba anapokuwa chini ya mtu au anapokuwa anashirikiana na mtu, zile stahiki sijui vitu gani, mambo yote ya msanii yanakuwa kwake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hata baadhi ya wasanii wakubwa wamewahi kuzungumzia hicho kitu, ukifuatilia interview zao kama Saida Karoli na watu wengine akina Diamond. Ukiacha meneja kuweza kuchukua zile stahiki zako, unahisi wewe utaweza kufanyaje, yani kuitoa hiyo kwamba mimi niko na meneja alafu mambo yanaenda vizuri, au wewe meneja unamlipa kama anavyofanya msanii mkubwa hapa Afrika?
Unajua chanzo cha hayo yote kufanyika, hayo yote kumanage mtu, kuwa chini ya mtu, kufanya hivi, kwanza ni upendo unajua. Kwa hiyo ukichukua upendo ukauchanganya kwenye ushirikiano wa maisha, ukachanganya na ubiashara ndani yake, mtafanikiwa. Lakini ukichukua tu biashara tu bila upendo ndani yake, mafanikio pale mbele hayapo. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuko kiupendo. Ukimchukua Bwana Muje, Bwana Mujo, ukamchukua Syli Classic na kikosi chake, Bwana Mujo pia na kikosi chake, anao watu wake huko ambao pia Bk Sande nao watu wangu. Kwa tukishare sisi watu watatu tukaunganisha na ule ushirikiano wa watu wote pembeni, tayari sisi tuna upendo na tayari tutafika tunapohitaji kufika. Leo hapa siwezi kuambia kwamba eti sisi tuna asilimia hivi, sisi tunakata hiki, sisi tunafanya hivi, tunafanya hapana. Ni kikosi cha mtu tatu. Yeah, hapa.
Sawa, sasa turudi kwenye ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Katerero. Owaitu ni Katerero, Nyataine Kiema, Amona Mugaza, Mugaza Amananasi. Baza Mujo Kanyinya, Benezeti Biroro, Kietema Mayanja, Mama Juni Kanazi na Marcelina. Ni nyimbo inaitwa Katerero. Nazungumzia maisha yangu, na nazungumzia nakotokea. Natokea kata ya Katerero, jirani na Kemondo, lakini kuna kijiji fulani na fulani na fulani na fulani, ndio watu, ndio vitu vijiji vilivyonizunguka.
Okay, sawa.
Mimi ni mwanakijiji niliyo bora.
Uliye bora kabisa na uko hai, na uko hai. Sawa, tunazungumzia sasa Katerero. Ukitamka hilo neno kwa mtu ambaye sio Muhaya, kuna vitu vina sound kwenye akili yake. Unaweza ukamweka sawa kwamba Katerero ni kitu gani?
Nimezungumzia Katerero, yani nataka nizungumzie Katerero au wimbo wenyewe umezungumzia Katerero ambavyo watu walikuwa hawaizungumzii Katerero. Katerero tayari ilikuwa inachukuliwa kama ni tusi, kama ni hivi, kama ni hivi. Lakini Katerero ni sehemu ambayo inatokea mkoa, ni kijiji, ni kata, iko katika mazingira ambayo yako hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata huyo mgeni aliyekuja kumpokea, nikampokea, nikajitambulisha mimi nimetokea sehemu fulani na fulani, akahitaji kwenda kufika na akafika na akapaona, aliipa enjoy sana Katerero. Yeah.
Sasa tuzungumze kwamba mtu ataitizama ya video yako akasikiliza pia maneno ambayo umeyatamka mule, ina maana atakuwa tayari kafanya utalii na kaijua Katerero ni nini. Tuseme ni utalii ndani yake.
Katerero kuna wakulima, Katerero kuna wafanyabiashara, Katerero kuna hivi, Katerero yani hivyo hivyo, yani unajua ni maisha yetu tunayoishi. Kwa hiyo mimi ni jirani na Katerero, kwa hiyo unajua Kanazi na Katerero ni jirani, Kietema, Kanyinya kule kote ni jirani, kwa hiyo yeah.
Unajisikiaje? Unajifeel vipi ambapo wewe unajiona unatangaza nyumbani kwako na kila ukipita sehemu unasikia wanakuambia yule ndo Sande bana, na anatokea kwao na yeye anapenda sana kuongea lugha yake. Unajisikiaje mtu akisema hivyo alafu baadaye ukasikia mtu anakuambia yule jamaa mimi namuonaga anaimba lakini napendaga biti na the way ninavyomuona, ila sisikiagi kila anachokizungumza?
Sawa, ninachokimaanisha vijana wengi sana wa kisasa waga wana uchipuko fulani kuanzia miaka kadhaa ile 10 na kitu 10 na kitu. Sasa kabla wakati unaelekea kwenye miaka yako hiyo 45, mimi nataka nikuoneshe kwamba mimi naipenda asili yangu.
Mimi ni mwanamuziki naipenda asili yangu. Asili yangu ni nini? Mimi ni Mwaya naimba muziki wa asili wenye vionjo vya kisasa. Kwa hiyo nakutengenezea mazingira kwamba wewe kijana sasa hebu penda asili yako. Mwisho wako utashindwa kujua hata asili yako. Sasa vijana wengi sana wanaficha. Wanapofika ule umri fulani wanaficha, hawataki kufahamika. Tintulayo. Ruwanyebire. Tinkuruwe komia. Unajua sasa hapana. Hebu tuache. Kwa hiyo mimi naipenda asili yangu vijana wenzangu. Ndio maana kuna mwanadamu mmoja Justin Kalika niliwahi kumpenda kwa sababu ya alikuwa anapenda sana asili yake. Baada ya Justin Kalika nikabidi nitengeneze album ya Sekido, niimbe lugha yangu ya asili. Japo unakutana na watu wengi sana, BK bwana imba Kiswahili bwana. Mwisho wako naambia imba hadi Kiingereza. Baada ya hapo naambia si imba lugha fulani. Hebu tuache kuchanganyana. Tunyoke huku. Kama ni makolabo pia nitaomba pia kolabo kwa wasanii wakubwa, wataimba Kiswahili, mimi nitaimba lugha yangu ya asili. Yeah. Napenda vijana watambue asili kwamba ni kitu kilichotulea sisi.
Baada ya hii project tutegemee project nyingine.
Kuna kazi nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo ni wakati wa kwamba nimewasha data, ni wakati wa kwamba napambana nifike hatua fulani. Mimi sikuwahi kuwa maarufu, ila mimi niliwahi kutamani nifanye kitu kikubwa zaidi na zaidi kinitengeneze niwe maarufu. Kwa hiyo kazi yangu mimi ndio itanitengeneza. Tumeanza na Katerero, hebu nifikishe hatua fulani.
Oh yeah. Kwa utabiri wangu mimi naona ni ngoma kali sana na ni ngoma ambayo itakupeleka parefu sana. Way back tukirudi siku hizo ambako tumetoka, wakati tumetoa ngoma ya Sekido, tukapata mashavu, tukaenda zetu mjini, tukapata nyimbo ya Omwana, Omwana ikatupeleka kwenye tuzo. Si unanielewa? Hii ngoma sasa hivi tunaitoa na tuzo hakuna mwanangu. Hakuna tuzo kabisa. Unaizungumziaje ukiwa kama msanii ambao unawakilisha mkoa Tanzania, pia unawakilisha Afrika na Ohaya?
Tuzo si ni kazi nzuri. Kwanza wewe mwenyewe tukishasikiza kazi na kuiona utanipa tuzo. Kwa hiyo na imani kwamba haina haja, sio kwamba si twende si mahali tufanyeje.
Haina haja ya kuwepo zile za kuitwa.
Kazi nzuri tu, mashabiki wako wakishaipenda, wakasikia unapanda na lugha vizuri, umewapa ujumbe. Unajua kama msimu huu wa hizi issue ya corona, umeona kabisa kwamba imewafanya watu wamejifungia ndani, watu wamekosa. Sasa tusiwafanye mashabiki wetu waka mawazo yao, wanadamu sasa hivi mawazo akaweka tu kwenye corona, wakati wanapambana na kunawa mikono na kufanyaje na kufanyaje na kujikinga na ugonjwa, wale basi wanapata hata mziki mzuri. Sio kila wakati mtu anakaa na mawazo. Kula mziki mzuri, msikize Katerero, Nyataine Kema na Mugaza, Mugaza ama Nanasi, hivyo ana enjoy. Yeah.
Tutegemee labda project yako sasa ya Katerero kuiona kila media ambayo inaonesha na kusikiliza pia, namaanisha video na radio kwenye station TV na station za radio.
Tunayemtanguliza ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sisi ndio kila kitu. Unajua kwanza anapotupa afya, leo hapa tumesimama tunazungumza hiki. Tungekuwa sisi tunaumwa, tusingekuwa tuko hivi tunachokizungumza, tungekuwa katika wali wa unyonge. Leo hapa mimi na furaha tangu asubuhi, tangu lini nimeanza kushuti, kufanya hivi, kufanya hivi. Ni wakati pia namtanguliza Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu pia aoneshe uwezo wake, kazi yangu iweze kupokelewa kwa mikono miwili. Ndio.
Basi sawa mwanangu, karibu sana kwenye ulimwengu mwingine tena, na tunajua lazima kuna mafanikio. Kwangu mimi ambaye nimeicheki ngoma, nimesikiliza audio na iona mbali sana. Nafikiri hata timu yangu inajua hicho kitu.
Ni wakati wa kazi mashabiki wangu. Kwanza sianzi na mashabiki, wanamuziki wenzangu, ni wakati wa kazi, ni wakati wa kushirikiana. Naomba tushirikiane, naomba tupeane mawazo mawili matatu. Sasa nakuja kwa upande wa mashabiki. Mashabiki, ipokeeni kazi yangu. Tafadhali naomba tushare, tusikilizishane, tusibaniane, tuambukizane upendo, tuambukizane furaha. Kwa hiyo ni wakati wa kuambukizana furaha na hili janga pia la corona. Kuzuia mikusanyiko isiwe sababu ya kuipoteza furaha sasa. Ndio, kwa sababu kuna marafiki wengi sana hatujumuiki kama tulivyokuwa tukijumuika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo wakati huu ambao unahisi uko wewe mwenyewe, sikiliza ngoma ya Katerero, wakati huo pia unapunguza mawazo ya corona.
Naamini tuna take sasa Tanzania nzima, tukiamsha tunaamsha, si ndio?
Ndio hivyo, ni wakati sasa, ndio muda wa kazi. Hebu tuitane tufanye kazi, tuko serious kwa kazi. Ni wakati wa kazi. Baadhi ya mambo mengine sasa hivi yamepungua, nimeweka pembeni.
Hivi kuna msanii anakupa changamoto Kagera sasa hizi? Yaani ukiangalia unaona da yule pale kakaa akasimama.
Nina miaka 10 unajua kwenye huu muziki. Tangu nimetoa album ya Sekido. Sekido imedumu miaka 10. Hapo katikati nikafanya mambo yangu kadha.
Nachomaanisha wale unaowafikiria kwamba hii ngoma ikitoka hawa wana nao wakitoa au wakisikiliza kazi zao, mbona kama mimi nitabado kusubiri kidogo.
Hamna kitu kama hicho. Hakuna kunipa changamoto.
Unaamini nafasi yako ilikuwepo bado?
Wameichezea.
Nafasi ilikuwepo, hebu iseme.
Yaani
Waambie wasanii wako wenzako.
jamani, nimekaa kimya miaka 6.
Si ndio hivyo? Album ya Sekido imetoka 2011, tunaelekea ni miaka 10. Alafu hapo katikati nikakaa kimya miaka 6. Haujui nafanya nini na shughulika na nini. Nyie mko kwenye kucheza.
Watu wakachezea.
Sasa nyie mmechezea tu nafasi ya Bk Sande, mmechezea chezea tu, mnaivuruga vuruga tu. Sasa ni wakati nikuja kuchukua nafasi yangu mimi. Nirudi vizuri na mkoa wangu tuanze kuutambulisha vizuri. Hivyo yani.
Unajisikiaje kuona watu wanaichezea alafu ukirudi wewe mwenyewe ndo mwenye peke yako, hakuna mwingine kama wewe?
Ni kwamba sasa pia unajua naweza nikaongea hili neno hatua mwisho mtu akasema vipi? Wao vijana wengi sana wana vipaji. Lakini sasa tusichanganye vipaji na vitu vingine. Hivyo vitu vingine mimi ndio nilikuwa nawasikilizishia, tunaona bado mnaendelea navyo. Hebu stop hivi, fanyeni hiki. Yeah.
Yes, wakati tunamalizia malizia, tunataka sasa hivi ufanye exclusive ya ngoma yako, yani uitambulishe watu wanaipata wapi, mtu anapita mitaa gani na mitaa gani mpaka anakutana na huu mchuma ili aweze kuenjoy nao. Kamera ni hapa ya kwako.
Mwana mwana mkachori, mwana mwana mkachori, omwana nkojuti zizoka, amatago mukyanzi, omwana naye akanyanyinyi, bisho bisho gorori, nalira nko mudori, kankutera magoli, kandi wachakulira kadoli. Kankutera magoli, kandi wachakulira kadoli. Baza mujo kanyinya, benezeti biroro, chete mama yanja.
Chete mama Yanja, Mama Juni Kanazi Maserina.
Oyekole toikwenda, kunanka bwangu inye nkubembeleze. Oyekole toikwenda, kunanka bwangu inye nkutagilize. Oyekole toikwenda. Wananiita Bk Sande, mzee wa Sekido, natambulisha nyimbo yangu mpya inaitwa Katerero. Nenda moja kwa moja YouTube pale, kwenye YouTube channel yake Bk Sande, andika ngoma Katerero utaipata, au pia ingia Instagram kwenye bio yangu pale utakutana na link ya Katerero. Basi gusa pale kwenye kitufe afu utazame chuma la Katerero. Amegusa Malays pale akishirikiana pia na Syli Classic. Heshima kwako Mujo Mujay. Kuna watu ambao pia wamesupport kuona ngoma inatambulishwa. Namshukuru sana Tabatin Major, najua ni mwana mmoja ambaye kanivalisha pia, shukran. Pande za Bukoba mjini, Bukoba Town, Tabatin. Major Kasibante FM na radio kadha wa kadha, radio mbalimbali pia zimesupport za nyumbani ambazo tunaanza nazo. Kwa hiyo pia Mungu bariki, Mwenyezi Mungu weka mkono wako. Lakini pia mashabiki wangu naombeni tusupport kazi yangu. Mimi ni ujio mpya wa Bk Sande. Kiukweli tusikwame, tusiumbe, tusilale, washeni data. Bwana, shukrani sana. Na baada ya hapo, baada ya corona kupungua pungua, tutafanya mauzinduzi makubwa.
Yeah.
Yeah!
Bwana, tulikuwa tunapiga story na mwanetu ambaye tunamfahamu watu wengi, anaitwa Bk Sande, na mengine mengi umeyasikia. Kikubwa zaidi ilikuwa ni kurelease ngoma yake. Hizi story nyingine tumepiga kwa sababu hatujaonana naye muda mrefu kidogo, na ni mwanetu na ni ndugu yetu. Kwa hiyo tunakuomba tu kama Syli Classic, hakikisha basi tunapeana support kwenye ngoma yake ili aweze kutoka tena kuelekea sehemu ambayo sisi tunahitaji, apeperushe bendera ya Tanzania kupitia lugha yetu ya Kihaya. Tujivunie maneno hayo mazuri ambayo watu wengi tunatumia mtaani, lakini tunakuwa hatufahamu majina yake, uhalisia wake. Ukiangalia ngoma yake tu utajua ni nini ambacho yeye anamaanisha. And by the way, asante kwa mwanangu mwenyewe Tabatin, namaanisha Meja. Hawa ni wazee wa kutrendisha na ndo waliotusababisha sisi tuwake, yani kuanzia miguuni mpaka unakotuona tumevaa tumependeza, ni Meja. Ni mwanangu Tabatin, umetisha kinoma noma. Lakini pia asante kwa big director IM Kasa, mwanangu unatisha kinoma noma, mwanangu mwenyewe mzee wa mashoti. Unalala nayo mwanangu. Mimi nakubali sana mwanangu mwenyewe. Mkuta pale Instagram @IMKasa, andika tu vile utaona kazi zake nyingi. Fika pia Instagram andika Syli Classic TV. Yani trend zote ziko pale. J Waladha Official pale Instagram. Trend zote ziko pale. Thanks kwa Kasibante FM Radio na radio nyingine zote ambazo zina support muziki mzuri. Shabiki unatisha pia kinoma noma. Nakumbushia tu tukumbuke kunawa mikono, kuvaa maski, tuepukane na misongamano ya watu na vitu kama hivyo ili tuweze kuishi vizuri bila kupata maambukizi ya virusi vya corona COVID-19. Oh yeah, asante kwa time kubwa mwanangu. Sisi tuna relax hapa na kila kitu kiko fresh kinoma.
Yeah. Baza mujo kanyinya.
Mimi na mind kile kiitikio.
Bene.
Owaitu ni Katerero, nyataine kema na Mugaza.
Owaitu ne Katerero.
Owaitu ni Katerero, nyataine kema na Mugaza. Mugaza amananas. Yeah, amananasi. Mugaza amananas. Yeah, amananasi. Owaitu ni Katerero, nyataine kema.
Katerero, nyataine kema na Mugaza, Mugaza amananas, yeah, amananasi. Mugaza amananas, yeah, amananasi. Mugaza amananas, yeah, amananasi. Owaitu ni Katerero, nyataine kema na Mugaza. Owaitu ni Katerero, nyataine kema na Mugaza. Mugaza amananas, yeah, amananasi. Mugaza amananas, yeah, amananasi.